Jeshi la Polisi Mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia mtuhumiwa mmoja anayehisiwa kuwa ana ugonjwa wa akili kwa kusababisha kifo cha mtoto wa kaka yake ambaye mtoto huyo ana miaka 6, ambaye alikuwa akiishi na bibi yake aitwaye Wahiyade Munuo. Huyu bibi ana miaka 76, kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni kisha kumkata ndama na kusababisha vifo vyao. Tukio hili limetokea leo wakati mke wa mtuhumiwa akiwa anakunywa chai pamoja na mtoto aliyeuawa majira saa 2 za asubuhi leo tarehe 10/10/2021 katika eneo la Samana, kijiji cha Mese, wilaya Siha. Mtoto huyo anaitwa Johnson Roland Munuo, kama nilivyosema ni miaka 6, ni Mchaga mkazi wa kijiji cha Mese. Mbinu aliyotumia ni kuchukua panga aliyokuwa anaitumia, ilikuwa linatumika kwa ajili ya kukata majani ya ng'ombe. Akiwa kwenye banda la ng'ombe alimkata ndama shingoni na kumtenganisha kichwa, kisha akatoka na kwenda ambapo mtoto huyo alikuwa akinywa chai na mke wa huyo mtuhumiwa na kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni na kutenganisha kiwiliwili chake na kichwa. Wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi walifanikiwa kumdhibiti na kumkamata mtuhumiwa pamoja na kielelezo, na amefikishwa wilaya ya polisi Siha kwa ajili ya taratibu za kisheria. Mwili wa marehemu umepelekwa hospitali ya Kibong'oto iliyoko wilaya Siha kwa ajili ya taratibu za kidaktari. Lakini tukio lingine ambalo limetokea ni mnyama twiga kufa kwa kupigwa na shoti ya umeme. Tukio limetokea leo majira saa 1 za asubuhi katika mashamba ya Nafco kijiji cha Ngare Nairobi, wilaya Siha, baada ya mnyama huyo kupita katika eneo ambalo lina nyaya za umeme. Mnyama huyo alitokea kwenye ushoroba wa hifadhi ya mlima Kilimanjaro, na chanzo kilichosababisha ni kwa sababu ya kiangazi. Sasa kuna uhaba maji, ambapo mnyama huyo alivuka kutafuta maeneo ambayo anaweza akapata maji ya kunywa. Rai yangu kwa wananchi ni kuwa wawe makini katika kipindi hiki cha kiangazi, ambapo wanyama wengi hutoka katika hifadhi kwenda katika makazi ya watu kutafuta maji. Mtakumbuka wiki moja iliyopita katika wilaya Hai, mnyama chui alijeruhi watu wanne katika eneo la mtaa wa Bomani na kabla ya kuuawa kwake. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa kipindi hiki na viongozi wa mitaa kushirikiana na polisi kata waweze kuwa wanapeana taarifa ili kuchukua tahadhari kusisababisha na madhara yanayoweza kusababishwa na wanyama hao kwa kipindi hiki ambacho sisi tumepakana na hifadhi ya mlima Kilimanjaro ambao na wanyama mbalimbali ambao ni vivutio vya watalii. Kwa hiyo ni jukumu letu kuchukua tahadhari kwa kipindi hiki ambacho kuna uhaba wa maji.